Vijana wetu ambao walikuwa wanamaliza shule na wanapata nafasi au fursa ya kujiunga na vyuo vikuu. Tunafahamu hali ya familia zetu na changamoto ya familia zetu kwenye kugharamia elimu ya chuo kikuu. Ndugu zanguni, kipindi cha miaka 5 tumewasaidia vijana wetu kupata mikopo ya elimu ya juu kwa ajili ya kujiendeleza kwenye elimu yao na taaluma yao katika vyuo vikuu hapa nchini. Kazi hiyo ilikuwa inafanyika ndani ya ofisi yangu. Hapo vipi? Lakini vile vile nimeweza kuwasaidia ndugu zangu, ndugu zetu waliokuwa wanapata madhara na madhira mbalimbali au na misiba mbalimbali. Tuchukulie mfano, mwaka jana kulitokea kimbunga mwezi wa 5 hapa, nilipita humu. Nilipita humu kuwafariji, nilipita kuwapa mkono wa pole. Uongo uongo? CCM oye! Lakini tumewasaidia mpaka vijana wetu wengine wale waliokuwa wanamaliza vyuo vikuu kwa ajili ya kupata ajira. Hapo vipi? CCM oye! Sasa ndugu zanguni, ninayo heshima kusimama mbele yenu leo, ninayo heshima kusimama mbele yenu kwa ajili ya kumwombea kura Daktari Samia Suluhu Hassan ili awe rais wetu atakayetuongoza kipindi cha miaka 5 ijayo. Ndugu zanguni, zoezi la kupiga kura litafanyika siku ya tarehe 29, itakuwa siku ya Jumatano. Vituo vya kupigia kura vitafunguliwa saa 2 asubuhi na vitakwenda kufungwa saa 10 jioni. Ndugu zanguni, sote sote, mama umwamshe baba, lakini baba umuhimize mwanao, lakini mama na shoga yako umtambulishe, ili kuhakikisha sote kabla ya saa 2 tuwe tayari tumeshafika kwenye vituo tulivyojiandikisha kwa ajili ya kupiga kura zetu. Utakapofika eneo la kupiga kura, utaratibu ni mzuri sana ulioandaliwa. Kina mama mtakuwa na mstari wenu na kina baba mtakuwa na mstari wenu. Dia jongo. Kina mama mtakuwa na mstari wenu na kina baba mtakuwa na mstari wenu. Lakini tunafahamu tuna wazee wetu ambao kidogo umri umekwenda, na wao watakuwa na utaratibu wao maalum. Hautowafanya wakae kwenye kituo kwa muda mrefu. Wao wakifika, wazee pamoja na kina mama wajawazito, wao watapewa fursa ya kupiga kura zao mwanzo, hata kama sisi walitukuta tuko kwenye mistari. Kwa hiyo usisite kumchukua mzee ukasema da nitakwenda kumtesa. Hatokaa pale zaidi ya dakika 5 kwa ajili ya kupiga kura yake. Kwa hiyo niwaombe sana wazee wangu, mtakapofika kwenye kituo cha kupiga kura utapewa karatasi tatu. Karatasi ya kwanza ni ya kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karatasi ya pili ni ya kumchagua mbunge wa jimbo la Mafia atakayewakilisha wa Mafia kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karatasi ya tatu itakuwa ni ya kumchagua diwani wa kata ya Ndagoni. CCM oye! Kwa wazee wangu, ndugu zangu, ukishapewa karatasi zako tatu na zote zitakuwa na rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo inawezekana ya kwanza itakuwa huku juu rangi yake ni nyekundu, utakuwa unaimaki kwamba hii ya rangi nyekundu juu ndio ya rais, hii ya rangi nyeusi juu ndio ya mbunge, hii ya rangi nyeupe juu ndio itakuwa ya diwani. Utaambiwa na mifuniko pale utakayokwenda kutumbukiza, utaambiwa hivyo hivyo, mfuniko wa rangi nyekundu ndio utakwenda kutumbukiza karatasi ya rais, mfuniko wa rangi mweusi utaambiwa, na mfuniko wa rangi nyingine utaambiwa nini, wa diwani. Kwa hiyo hata mifuniko ya yale makava au maboksi ambayo utakwenda kutumbukiza kura, utaambiwa karatasi gani utakwenda kutumbukiza wapi. CCM oye! Kwa hiyo ukishashika karatasi yako ya kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ina majina mengi, kwa sababu vyama vilivyosimamisha nafasi ya urais ni vyama vingi. Kwa hiyo inawezekana kukawa na majina zaidi ya 20, kwa sababu rais yuko na mgombea mwenza wake, sawa sawa. Rais yuko na mgombea mwenza wake, yuko na mgombea mwenza wake kwa vyama vyote. Kwa hiyo itakuwa kwenye utaratibu huo, Na ya mbunge nayo hivyo hivyo, na ya diwani hivyo hivyo. Utakaposhika na karatasi ya rais, inawezekana una changamoto ya kusoma, inawezekana una changamoto ya kuangalia picha, inawezekana una changamoto ya uoni hafifu. Ndugu yangu, usihangaike kumtafuta Daktari Samia Suluhu Hassan. Shika karatasi yako. Ukishashika karatasi, mnaiona hii alama? Hii alama mmeiona? Ni alama gani? Alama ya jembe na nyundo. Mmeiona hii alama eh? Kwa hiyo inawezekana usiangalie hizo picha. Nenda katafute sehemu ambayo kuna jembe na nyundo au rangi ya kijani. Nenda katafute sehemu ambayo kuna rangi gani? Rangi ya kijani kama shati langu hili nililovaa. Kwa hiyo fuatilizia ile eneo. Tutaangalia jinsi karatasi zitakavyokuwa, tutapeana taarifa baadaye hizo karatasi zitakapofika za mfano. Kwa hiyo utafatiza, kuna hiyo alama ya jembe na nyundo, kuna rangi ya kijani, alafu kuna hizo picha pamoja na majina, alafu mbele yake kuna kisanduku kiko wazi. Pale nenda kaweke alama yako ya vema kwenye karatasi hiyo, utakuwa umemchagua Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Ukimaliza hapo utakunja hiyo karatasi vizuri. Ukishakunja utachukua karatasi yako ya pili. Karatasi ya pili mfano wake utakuwa ni kama huu. Tutazisambaza hizi karatasi kwenye vijiji huko. Mmeiona hiyo eh? Ehe, mmeiona eh? Hiyo siku hiyo itakuwa na rangi kamili. Itakuwa na rangi kamili. Kwa hiyo wataonekanika watu wote sasa hivi iko kwenye black and white. Umeiona eh? Ehe. Huku kina kaka mmeiona? Wazee kule umeona eh? Ehe. Hii karatasi ukiangalia nitaielezea vizuri, sawa? Hii karatasi ina picha tatu, ina majina matatu na ina visanduku vitatu. Huku kushoto kabisa kuna alama mbalimbali. Sawa eh? Kuna alama mbalimbali na kuna rangi mbalimbali. Na hapa katikati kuna picha na mwisho kuna vijumba. Huku kulia kabisa kuna vijumba ambavyo viko wazi. Sasa ndugu zanguni, mimi niko katikati pale. Kama mnavyofahamu, viongozi wote wakubwa duniani lazima walindwe. Tumeelewana vizuri eh? Viongozi wote wakubwa lazima wafanye nini? Walindwe. Kwa hiyo hapo nina bodyguard nyuma na nina bodyguard mbele. Kwa hiyo huyo bibi aliyokaa juu hapo ndio yuko mbele yangu ananilinda na kunifanyia upembuzi kwamba nisikanyage kitu kibaya. Unaona haka kuna shimo, anaambia bana kuna shimo mheshimiwa, hilo usipite. Ndio huyo wa juu hapo, sawa eh? Na yule wa nyuma kule ananilinda kama kutatokea madhara yote upande wa nyuma yangu nisipate tatizo lolote. Hapo vipi? Wewe kura yako utakwenda kupiga kwenye kijumba cha katikati huku mwishoni kabisa kulia. Ukifika pale kutakuwa na alama ya jembe na nyundo, kuna rangi ya kijani, na mimi mwenyewe picha yangu itakuwa na rangi ya kijani na nitavaa miwani hivi hivi. Kwa hiyo unaweza tu kwa mapenzi, mtu wa Ndagoni, ukichukua karatasi yako ya pili ukaniangalia kidogo, ukasogeza kidogo mdomoni, mwa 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 kipanga wangu, alafu baadaye ndio ukaenda ukafanya nini? Ukaweka alama yako ya vema kule mwisho. Hapo vipi? Hapo vipi? CCM oye! Niseme nisiseme? Baada ya hapo utachukua karatasi ya tatu. Karatasi ya tatu nayo mfano wake ni huu. Umeona eh? Haina tofauti na ile ya kwangu. Umeiona hiyo eh? Ina watu watatu nitawaelezea. Umeiona ilivyo? Umeiona eh? Ehe. Naionyesha vizuri, tutazisambaza baadaye. Tutaziprint na kuzileta huko. Kwa hiyo hii karatasi ya tatu ni karatasi ya mheshimiwa diwani. Tumeelewana vizuri eh? Pale juu na yeye ana bodyguard. Si kiongozi? Ana bodyguard pale juu. Kwa hiyo achana na yule mtu wa juu pale. Kwa hiyo hiki kisanduku cha kwanza hapa juu unaachana nacho, unasema wewe ni bodyguard wa Mzee Jongo, diwani wetu mahiri. Hapo vipi? Unakuja kule chini nayo kile cha chini kule unafunika kabisa, unasema wewe ni bodyguard wa Mzee Jongo, unaachana naye kabisa. Sawa sawa. Unakwenda kwenye ule mstari wa katikati, huku kushoto kabisa kutakuwa na alama ya jembe na nyundo.
Kutakuwa na rangi ya kijani, katikati kuna picha ya mzee Jongo, mwishoni kabisa kulia kwenye kijumba cha katikati hapo utaweka alama yako ya nini? Ya vema. Lakini kabla ya kuweka alama ya vema, sogeza karatasi yako mdomoni kidogo, fanya mwa kwa mzee Jongo, mwa mwa mwa. Alafu baada ya hapo nenda kafanya nini? Nenda kapige tiki yako, utakuwa umemchagua Diwani Jongo, umechagua CCM, umechagua maendeleo. Hapo vipi? Hapo vipi? CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, tunatakiwa tufunge kampeni yetu saa 12. Sasa hivi ni saa 12 dakika 5. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa niwaombe sana, siku ya tarehe 29 sote tutoke, wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo, vijana kwa wazee, kwa ajili ya kwenda kumpigia kura nyingi sana Daktari Samia Suluhu Hassan ili atufanyie mengi makubwa miaka 5 ijayo. Miaka 5 hii tumepata zaidi ya bilioni 60. Naamini miaka 5 ijayo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, miaka 5 ijayo ya Kipanga, miaka 5 ijayo ya Mzee Jongo, naamini zaidi ya bilioni 100 itashuka hapa Mafia. Na tunaanza na hizi bilioni 67 za barabara yetu kutoka Kilindoni kwenda wapi? Kwenda Rasi Mkumbi. Si tunaanza nazo hizo mwaka wa kwanza. Kwa hiyo tunaamini ndani ya miaka 5 zaidi ya bilioni 100 itashuka hapa Mafia kwa ajili ya maendeleo yetu. Niwaombe sana tutoke tukampigie kura Daktari Samia.